50-50 na mama tunakuletea pasu kwa pasu 2024 2025. Mambo ya uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia na maendeleo.
Wewe tuambie umeshika nini?
Ilani, ushasikia uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia. Ehe.
Ilani. So tutaangalia vitu vikubwa vitatu. Kwanza tutaangalia mwakani, kuanzia uchaguzi wa mwakani 24, wanawake wangapi kwa level gani wanagombea hizi nafasi za uongozi? Je, wana hamasa ya kugombea?
Tunasema tunaangalia wangapi au tunataka wanawake waingie pasu kwa pasu.
Wanafahamu? Ndio tunawaangalia.
Yaani safari
Sasa ndio hiyo tunaangalia wangapi, kwa sababu kusema pasi kwa pasi lazima tuwe fair, nusu nusu, si ndio?
hii
Kwa lazima tujue ni wangapi.
hata ikizidi, hata wakizidi, yani wanawake kwa kifupi wachangamkie fursa.
Kuzidi sijui. Sawa, kwenye kuzidi sijui.
Wanawake wachangamkie.
Fursa.
Tumeshaonyeshwa na Rais Samia.
Haya, hiyo ni moja. Hiyo ni moja. Mbili, tunaangalia je, na wao ambao hawaingii kwenye uongozi au kugombea, je, wanachagua jinsi gani tutawasaidia waweze kuchagua wanawake ambao watawawakilisha vizuri katika nafasi.
Waache kuchagua watu kwa pilau. Waache kuchagua watu kwa pilau, wachague watu ambao wanaweza kubadilisha.
Manake kuna pilau, kuna pilau, kuna vitenge pia. Kwa hiyo na vitenge
Wachague watu ambao wanaweza kuleta mabadiliko. Kama Rais Samia ameingia, ameondoa changamoto nyingi sana.
ndio
Elimu ya mtoto wa kike sasa hivi watoto wa kike wanasoma. Hamna sijui akipata mimba arudi nyumbani, uwezeshaji kiuchumi amefanya.
uwezeshaji kiuchumi. Mama.
Wanawake, mama, kuzuia vifo vya mama na mtoto.
Yes, umeona.
Sasa wanawake ambao wanapata hizi nafasi, ukiachilia mbali urais, hawa wabunge labda viti maalum, madiwani wa viti maalum, wanafanya nini?
Amefungua nchi. Ndo nakuja kusema hivi, uongozi kwa mwanamke Tanzania sio mpaka muwe marais.
Wanafanya nini?
Uongozi kwa mwanamke Tanzania unaanza kwenye uongozi binafsi. Mheshimiwa Rais amefanikiwa sio kwa sababu yeye ni rais wa Tanzania. Amefanikiwa kwa sababu yeye ni kiongozi mzuri wa maisha yake, lakini pili alikuwa na maono na nia kama mzalendo na ni true leader. Sasa wanawake watakapotambua hichi kitu ambayo ndio ipo, sababu tuna wanawake bungeni, tuna wanawake kwenye mabaraza waziri kila kona, lakini hawana tija, sio leaders.
Nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa. Wanawake wengi tunaikosa. Wengi kila kona. Yeah.
Kwa hiyo maanake hawawezi kuwawakilisha wenzao, hawawezi kufanya transformation kwa wanawake.
Tuna viongozi wa title. Tuna viongozi ambao wanapenda title.
Ndio hapa tunarudi tunasemaje?
Viongozi wengi wanataka akisha
Bibi Titi hakuwa rais wa Tanzania. Bibi Titi hakuwa rais wa tano. Sijui unanielewa? Hakuwa hata rais, lakini alifanya mabadiliko, alikuwa na impact kubwa kwa wanawake Tanzania.
Lakini impact makubwa. Hao ndio wanawake tunaowataka.
Alikuwa na impact ambayo mpaka Nyerere mwenyewe kuna kipindi alikuwa anakaa anajiuliza.
So hao ndio wanawake ambao tunaposema pasu kwa pasu 2024 2025, hao ndio wanawake ambao tunawataka, akina Bibi Titi, akina Samia Suluhu Hassan, wanawake ambao wakikalia kiti, wakiingia kwenye nafasi tunaona mabadiliko.
Tunatakiwa waanze tangu kwenye shina, kuanzia chini, sio watake tu bunge na waziri, waanzie huku chini kwenye mjumbe, kwenye SPD1, kwenye kote, kwa sababu changes zitakazozipata ambazo wanawake wanazozitaka Tanzania ni kama wataweza kupata wakina Samia katika level zote.
Na of course
Na ndio maana nasema hata leo ukimchukua Samia ukampeleka kwenye udiwani, kwenye ujumbe, bado ataweza kufanya mabadiliko. Narudia tena, mabadiliko anayofanya sasa hivi sio kwa sababu yeye ni rais, kwa sababu she is a true leader. Sasa cha mwisho tumesema hayo mawili tutakayoangalia ya wanawake, kuchagua viongozi sahihi kwao, lakini pia nao wenyewe kugombea. Cha mwisho tutaangalia ilani ya chama.
Yes, kuna mambo mazuri huku yapo, na kuna viongozi wamepewa dhamana kupitia ilani hii na ambao wanawasimamia wanawake.
Tutaongea na yes,
Lakini tuna matatizo mengi, tuna matatizo mengi sana wanawake.
chungu mzima,
Sheria ukatili hatuna, na tuna wanawake kibao ambao wapo kwa ajili ya wanawake.
watu wadogo wa kike wanaolewa,
Watoto wadogo wanaolewa, tuna
umeona, watu wadogo hawahudumiwi na wanaume,
yani wanaume wametelekeza, wamewachia wanawake mzigo wa kulea familia peke yao.
watoto wameacha watoto wao. Yes, alafu pia huko huko
Lakini tuna viongozi ambao wamepewa dhamana ya kwenda kuwasimamia wanawake wenzao, na ikiwepo ya kutunga sheria kuhakikisha kwamba wanaweka ulinzi wa kisheria dhidi ya wanawake na watoto.
yes, yes, yes.
Wanafanya nini?
Lakini pia huko huko kuna hizo wizara zetu tulizokuwa nazo. Je, watu wanawajibishwa wanaofanya makosa?
Haya.
Kwa hiyo cha mwisho tutaangalia watekelezaji na wasimamiaji wa ilani.
Kwa hiyo pasu kwa pasu tutakuwa na wadau.
Tutakuwa na wadau,
Tutakuwa na wadau, tuongee nao watuambie vipi jamani, wasimamizi wa tutakuwa na wasimamizi wa ilani
tutaongea na wasimamizi tutaongea na wasimamizi wa ilani na watekelezaji,
na watekelezaji. Au unamaanisha chama na serikali.
chama na serikali, chama wasimamizi, serikali watekelezaji.
Haya jamani, pasu kwa pasu, pasu kwa pasu hiyo. Pasu 24 25, pasu kwa pasu jamani, tunawaomba viongozi, wadau wa chama na serikali, tunawaombeni kwenye pasu kwa pasu 2024 2025.
24 25, 24 25.
Tunataka kuona tunafika kwenye usawa wa kijinsia wenye tija, sio kwa idadi.
Lakini kwa kumalizia, lakini pia hata sekta binafsi tunataka tujue pia na wao wanafanya nini.
Idadi na tija Kwenye usawa wa kijinsia.
Tumezungumza sana hapa Mheshimiwa Rais alivyoweza ku galvanize, ku impact uwezeshaji wa kiuchumi. Benki nyingi sasa hivi zina product kubwa nyingi za wanawake wamekopeshwa trillions. Kwa hiyo na wao pia tunataka kujua kule kwenye promotion, kwenye management, kwenye empowerment za maarifa, umeona, za elimu.
Sasa huko unaenda even deep.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Ukienda huko pasu, kiukweli kama tunataka kuitendea haki hii pasu kwa pasu, inabidi tuulize wanawake ambao wamechukua mikopo ya serikali ile ambayo haina riba. Ile mikopo iko wapi? Unajua mpaka imesimamishwa kwa sababu gani?
Ndio tunaenda huko huko.
Fedha ngapi ambazo zilipelekwa kwa wananchi hazikurudi?
Ndio tunaenda.
Why hazijarudi?
Sasa nafikiri ukiongea hivyo, ukiongea hivyo inabidi tuangalie.
Sasa haiwezi ikawa pasu kwa pasu.
Tukienda kwa wakurugenzi, tukienda kwa sikiza, tukienda kwa madiwani, wakurugenzi, wale maafisa maendeleo wao kwenye sehemu zilifika, na waliokuwa wanatoa mikopo ni wanawake wanaume, na waliokuwa wanatoa mikopo ni wanawake au wanaume.
Hela zilifika. Zilifika ngapi? Pasu kwa pasu noma.
Na katika hivyo vikundi ratio ya waliokuwa wana nini, wana authorize mikopo ni wanawake wanaume.
Pasu kwa pasu. Hiyo yote ni inakuja na uongozi.
Haya.
Uongozi wenye tija ndio unaweza ukasimamia mambo yakaenda vizuri.
Ndio hivyo.
Kwa sababu tukiwa na viongozi ambao wana corruption, ndio hayo mambo. Hela hazifiki kwa vikundi, zinaishia kwao.
Haya jamani, tunachotaka kusema hapa ni kwamba tunazungumzia Tanzania mpya. Tanzania mpya ambayo ni Tanzania mpya, Tanzania mpya ya Samia. Kwa sababu rais wetu sasa hivi ni Samia. Maono yake, hii ni vision yao kama chama, kama serikali. Kwa hiyo hii tunataka tuzungumzie Tanzania mpya. Tumeongea miaka mingi sana hapa ya watu kurushwa rushwa huku na kule, lakini mama alikuja akasemaje? Sasa hivi tunafunga macho, anayekosea akae wapi?
Pembeni.
Haya jamani, kazi imeanza.
Usawa wa kijinsia.
Kazi imeanza.
Haya.
Na katiba mbili hapa na kule kuna chama, na katiba mbili hapa.
Pasu kwa pasu. Pasu kwa pasu. Pasu kwa pasu 2024 2025 ni moto.
Twende kazini.
Haya. Stay tuned.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi